Vile kibinafsi napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunipa jukumu hili la kuwa mwenyekiti wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Mheshimiwa Waziri, naomba nikupongeze wewe binafsi kwa kusimamia vyema sana sekta ya kilimo ambayo ni mhimili mkubwa wa uchumi wa nchi hii. Lakini niseme tu, kuna wakati unapopewa kazi, ukielekezwa uende ukafanya kazi kwenye eneo fulani, unapata maswali mengi kichwani. Na kuhakikishia mimi mwenyewe kama mwenyekiti, lakini vile vile kwa response ya kuitikia kukubali kutumikia bodi hii, board members wote, tuna imani kubwa sana kwamba tunaweza tukafanya kazi kwa sababu tayari zile juhudi ambazo ziko on the ground zinatupa moyo. Mheshimiwa, bodi yangu imedhamiria kusimama imara na kujiendeleza mpaka iwe ni chombo mahiri, tunasema kwa Kiingereza Center of Excellence, katika kusimamia afya za mimea, udhibiti wa viuatilifu na hifadhi ya mazingira. Tumepokea maagizo yako, na uzuri ni kwamba maagizo yako Mheshimiwa Waziri umeyatoa sio leo tu, katika ufuatiliaji wako katika kusukuma sekta ya kilimo, mambo mengi ambayo umetamka hapa leo, kwa mtu ambaye anajua ana jukumu ndani ya sekta anayapata. Nikijaribu kuyarudia naweza nikadilute au nikasahau moja au mawili, ukasema huyu mtu mbona hakunisikiliza vizuri. Amini ya kwamba tumesikia lengo lako la kwamba TPHPA iwe ni mamlaka ambayo ina facilitate, inasukuma maendeleo ya kukua kwa sekta ya kilimo. Lakini vile vile umesisitiza shughuli zote zile ambazo zinafanywa ndani, kama ni kuhakiki ubora wa viuatilifu, kama ni kutunza herbarium yetu na zile plant genetic material tulizo nazo, ni kazi mbalimbali ambazo tayari ziko katika mkakati na tumesikia msisitizo uliouweka. Leo umesisitiza kilimo hanga, nimekusikiliza umerudia mara nne, na nina hakika ya kwamba na wajumbe wengine wa bodi vile vile wamerudia, wamekusikia ulivyosema. Kuna maelekezo ya kiutendaji umeyatoa yanatupa moyo sana. Tuseme kwa mfano strengthening coordination, kama wale wanaoenda kuhakiki na kukagua viuatilifu, jinsi ambavyo wanaweza wakafanya kazi na idara ambazo zinahakiki ubora wa mbolea na wengine. Na tutajitahidi katika bodi kuendelea kutoa maelekezo na kujaribu kuwa wabunifu kwa namna ambavyo management itaitikia ili tuweze kutekeleza hayo. Umetoa ile one roof essence ya kufanya kazi ambayo itaongeza ufanisi, efficiency, lakini na matokeo. Umetupa hilo jukumu la hiyo Agriculture Development Fund na tunalipokea na tutaunda mifumo ndani yetu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hatukuangushi na inazaa matunda ambayo yamelengwa. Suala la formalization ya sekta ya kilimo ni la muhimu mno, na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu itacheza sehemu yake. Tutatekeleza kile ambacho tunatakiwa tukitekeleze ili hiyo formalization iweze kuweko. Mambo ya mifumo ni ya muhimu mno. Mheshimiwa Waziri, unasisitiza mifumo katika sekta, lakini vile vile tunasikia wito ambao hata Mheshimiwa Rais anautoa kwenye mifumo. Sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea kupitia bodi na maelekezo tutakayoyatoa kwa management na usimamizi wetu, tutahakikisha kwa kadri tunavyoweza mifumo yetu na jinsi ambavyo inaungana na mifumo mingine wizarani inakuwa na ubora wa hali ya juu. Tutaendelea kuongeza ufanisi wa wafanyakazi kwa kujaribu kuboresha uelewa wao na ufahamu wao. Mheshimiwa Waziri, umetambulishwa kwa hawa wajumbe, lakini mimi kama mwenyekiti wao naomba niwatamke tena, na watasimama wale ambao walichelewa kuingia kwenye chumba cha mkutano leo waweze kuwaona na kuwafahamu, na vile vile wanahabari mnaweza mkachukua fursa hii kuwapata vizuri zaidi. Mheshimiwa John V. Mongella ambaye vile vile mkuu wa mkoa wa Arusha, naomba tumpigie makofi. Bwana Thomas Nestor Bwana, ofisi ya makamu wa rais. Bi Veritas Simon Mlai, huyu anatoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali lakini anaoperate kutoka mkoani Arusha. Bi Magdalena John Mtenga, Wa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu, Dr. Jacqueline Mkindi, Tanzania Horticulture Association. Hata kama litatokea badiliko, lakini Benkonas tutakuita hata kama co-opted kwenye technical committee, utupe mawazo yako pale ambapo tutakuhitaji. Tumetoka mbali, tumefanya kazi nyingi pamoja, nina hakika bado utakuwa na mchango tu. Bwana Watanga Chacha Gorio, karibu sana kutoka private sector. Mumfahamu huyu, atatupa undani mwingi sana kutokana na uzoefu wake wa private sector. Bwana Ernest Joshua Dorie, ndugu yangu, naye tumefanya kazi muda mrefu kutoka kwenye compact za SAGCOT, nashukuru ya kwamba tuko naye tena. Bwana Juma State Mwambapa, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Tuna mahusiano makubwa sana na tuna hakika ya kwamba tutaweza kufanya kazi pamoja vizuri. Mheshimiwa Waziri, niseme tu ili kusimamia vyema utendaji wa majukumu na sera za Mamlaka ya Afya ya Mimea, bodi itaunda kamati nne, 4 committees, ambazo zitawezesha bodi hii kutekeleza majukumu yake vizuri. Kamati hizo zitakuwa, moja itakuwa ya rasilimali watu, kwa hiyo tutaangalia manpower tulio nayo, plans za development. Kama kutakuwa kuna mahitaji, usituchoke tukigonga mlango ofisini kwako na kujaribu kuhakikisha ni namna gani ambavyo tutaweza kuwa center of excellence. TPHA ni taasisi ya kisayansi, hatuna ujanja. Kwa hiyo kujenga uwezo wa wanasayansi, kuwapanga vizuri ili zile timu ziwe comprehensive. Kama unahitaji professions 3 au 4 kukamilisha kitu kimoja ni muhimu sana. Tutajidanganya kama tukikaa kimya na kutoeleza hayo mahitaji ni yapi. Tutakuwa na kamati ya mahesabu na ukaguzi, audit committee. Tuna lengo la kuhakikisha kwa kweli tunasimamia rasilimali za serikali, both fedha na vitendea kazi vizuri sana. Kamati ya ufundi, technical committee, na kamati ya nne itakuwa kamati ya mipango na fedha. Mheshimiwa, baada ya kuunda kamati hizi, kila kamati itapewa hadidu za rejea, terms of reference, ambazo vile vile zitaenda na mafunzo ya bodi yale ambayo yako ya kawaida ili ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Bodi itatumia fursa inayotolewa na ile sheria namba 4 ya mwaka 2020 ya kwamba kwenye kamati yoyote hiyo pale ambapo tunahitaji mtaalamu wa kukaa kwa muda ambaye hana voting powers, hawezi kupiga kura, hawezi kufanya maamuzi makubwa, lakini ujuzi na ufahamu wake utaweza kutujenga, tutaitumia sana. Itakuwa ni mbinu mojawapo ya kuweza kufanya maunganisho na ushirikiano na zile taasisi zote ambazo umesema tujaribu kuforge collaboration. Hiyo itakuwa sehemu mojawapo. Lakini ninajua kuna ambazo tumesha sign nazo agreements, memorandum of understanding, na tutaendelea kufanya hivyo. Baada ya kusema haya, nirudie tena kushukuru sana mimi binafsi na kwa niaba ya bodi, ya wajumbe wengine wa bodi, tukupe moyo na imani ya kwamba tutajitoa, tutajituma, tutafanya zaidi ya ule uwezo wetu. Pale tutakapokwama, tutajaribu kutafuta namna yoyote ya utaalamu popote pale. Tunashukuru sana ya kwamba kwa siku ya leo tu tumepata linkages kwa namna tofauti. Mkuu wa mkoa wa Dodoma yuko hapa, mkuu wa mkoa wa Arusha yuko pale. Tunajua ya kwamba vituo vyetu 17 viko mikoani, vinahitaji ushirikiano mkubwa sana. Tunajua tena zile zoni zetu 7 ziko kule. Kwa kuja tu hapa tayari tumeshapata hinti ya mapanya Dodoma. Tayari imeshaandikwa kwenye notes hiyo, tujaribu kuiangalia. Kwa hiyo nitoe shukurani zangu nyingi sana na kwa niaba ya bodi kwa uzinduzi wa bodi hii, na niendelee kusema ya kwamba tutajitoa kwa kadri ya uwezo wetu.